Lakini tunajua wakati fulani kuna changamoto zinatokea. Watoto wanajikuta wako kwenye mazingira ambayo yanawafanya wasilelewe katika familia zao za asili. Na ndiyo hapo sasa serikali imekuja na sera na mifumo ambayo inawezesha uwepo wa vituo kama hiki hapa, kama Kijiji cha Matumaini, ili watoto kama hao waweze kulelewa vizuri. Lakini ikitokea hivyo, makao hayo ya watoto, hiki Kijiji cha Matumaini ni moja ya makao ya watoto. Makao haya ya watoto yanatakiwa yatekeleze jukumu hilo kulingana na sera na miongozo na utamaduni wa Kitanzania. Ikitokea hivyo, watoto wetu tunakuwa na uhakika kwamba watalelewa vizuri kama ambavyo nyie mnalelewa vizuri. Kwa sisi tunafurahi tunapoona kwamba kuna wenzetu wanajitolea kama wenzetu wa Kijiji cha Matumaini kuwalea na kuwatunza watoto wetu na kuhakikisha kwamba wanakuwa katika mazingira mazuri sawa sawa na watoto wengine ambao wapo kwenye familia zao za asili. Kwa nataka nitumie fursa hii pia kuwapongeza na kuyapongeza makao ya watoto yote na viongozi wake, uongozi wao wanaotekeleza jukumu hili kwa weledi na kwa kuzingatia maadili ya uendeshaji wa makao ya watoto, lakini na maadili ya Kitanzania. Ni muhimu kujua kwamba makao haya ni mbadala wa familia, lakini kwa sababu ya hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba watoto wanapokuwa pale wanajisikia sawa sawa na watoto ambao wako kwenye familia. Kwa nikiwa nawapongeza hawa wanaotekeleza jukumu lao vizuri kama hapa Kijiji cha Matumaini, lakini nataka pia nitumie fursa hii na kuwaonya na kuwaasa wale wanaotumia makao ya watoto kwa njia zisizofaa. Tunafahamu kwamba kuna baadhi ya wenye vituo vya kulelea watoto, makao ya kulelea watoto kwa ajili ya faida zao binafsi, kwa ajili ya kujipatia faida binafsi. Tena baadhi yao wanatumia mbinu mbalimbali, wanachukua, wanapiga picha za watoto, wanaziweka mitandaoni, wanazipeleka kwa wafadhili mbalimbali, na wafadhili hao kwa sababu mbalimbali zikiwemo za kiimani wanatoa michango, wakijua kwamba wanatoa michango ya mali, ya fedha, ya vyakula, ya vitu mbalimbali, wakijua wanatoa hivyo kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu wapate mahitaji muhimu. Baadhi ya wenye vituo kama hivi, makao ya watoto kama haya, huwa wanatumia rasilimali hizo, mahitaji yanayotolewa na wadau mbalimbali kujinufaisha. Sasa hao wenzetu wanaotumia makao ya watoto vibaya wajue kwamba tunawamulika. Serikali sasa inawamulika na itawachukulia hatua kali, kwa sababu kwa kufanya hivyo wanafanya makosa makubwa na sheria zetu mbalimbali zinazuia. Ni wizi huo, ni wizi, lakini ukatili dhidi ya watoto, lakini pia ni kuwahujumu wale ambao wametoa mahitaji hayo kwa nia njema kabisa kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu wapate mahitaji muhimu, mahitaji ya msingi. Sasa hivi tuna makao ya watoto kama hiki, kama Kijiji cha Matumaini yako 341 nchi nzima. Baadhi ya makao hayo yana, kama nilivyosema, yanafanya kazi vizuri, lakini wengine wameyaanzisha kama vile njia ya kujipatia kipato. Hapana, Haya makao si biashara, nimesema ni njia mbadala ya malezi kwa watoto wetu wakiwa bado wanahitaji malezi na makuzi ya wazazi. Na hapa tumeona kwamba kuna wazazi wanajitolea kwa ajili ya kuwalea na kuwatunza watoto. Sasa wale waliogeuza kama ni sehemu ya kujipatia mapato, kama nilivyosema, ni makosa na waache kufanya hivi. Kama serikali tutaendelea kufuatilia na tumeanza kuchukua hatua. Lakini kuna wengine ambao kwa sababu moja ama nyingine hawawezi tena kuendesha makao ya watoto, kwamba kuna kipindi walikuwa na uwezo, wameanzisha makao ya watoto kwa nia nzuri, yanafanya kazi nzuri, lakini imefika mahali hawawezi kuyaendesha makao ya watoto. Kwa wenzetu hao wasing'ang'anie kukaa na hayo makao ya watoto, watoe taarifa kwa maafisa ustawi wa jamii huko walipo, ili hao watoto wasiendelee kuteseka kwenye makao hayo, ili hao watoto sasa wachukuliwe wapelekwe sehemu zingine ambao wanaweza kalelewa na kutunzwa vizuri.